Karibuni kwenye tutorial za Logic Pro kwa Kiswahili. Na leo najua watu wengi wanasubiria tufike kwenye mixing na mastering, lakini bado kuna kitu kimoja ambacho tulitakiwa tukijue kwanza kabla ya kuingia kwenye stage hiyo. Kitu hiko ni jinsi ya kutengeneza magroup, kutengeneza VCA na kutengeneza bus au sends kwenye Logic Pro. Kwa hiyo leo tutaongelea jinsi ya kutengeneza groups, kutengeneza bus, kutengeneza VCA na kutengeneza summing stacks kwenye Logic Pro. Na utaona utofauti wa hivyo vitu vyote ambavyo nimeviongea hapo. Kwa hiyo kwa kuanza, kwa hiyo mfano kama upo kwenye project yako kama hivi, hizi ndo tracks zako ambazo umezifanya. Kwa hiyo ukihitaji kufanya kutengeneza hivyo vitu ambavyo nimeviongea kwenye Logic si kazi sana. Cha kwanza, mfano labda unataka kutengeneza summing stacks ambazo nitazielezea vizuri. Actually ni kama bus au groups kwenye software nyingine, lakini ziko za aina nyingi nyingi. Kwa hiyo mfano tunataka kutengeneza summing stacks kwenye Logic Pro. Unachotakiwa una select tracks zote ambazo ukiselect tu ya kwanza alafu ukashika shift kwenye keyboard ukabonyeza track ya mwisho, zikawa zote zimejichagua kama hivyo. Kwa hiyo ukishafanya kitu kama hiko, kinachofuata unakwenda hapa kulikoandikwa track, unabonyeza, then unakwenda hapa ambako kumeandikwa create track stack, ambayo kwenye keyboard unaweza ukashika command shift D. Kwa hiyo ukichagua hapa watakupa sehemu mbili za kuchagua. Mara nyingine ukiwa ndo mara kwanza unaanza itakuwa kwenye folder stack. So wewe unachotakiwa kufanya, unaangalia upo kwenye stage gani au unahitaji kitu gani. Kwa hiyo tukichagua labda folder stack. Folder stack ni kwamba kila kitu kinakuwa ndani. Mfano kama hivi ukiangalia hapa, ngoja ni play. Kwa hiyo hizi ni tracks zangu zote ambazo ziko kwenye folder moja ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo naweza nika mute, lakini pia naweza nika play, lakini pia naweza nikapunguza sauti. Ila hii haipo kama ile nyingine kwa sababu yenyewe haikupi uwezo wa kuweka effect yoyote. Kwa hiyo kwenye summing stack, folder stack yenyewe inakusaidia kama una track zako unataka kuziweka pamoja na uweze kuzimute au kuzipunguza sauti na kuziongeza, ndo unatumia hiyo. Lakini pia tukiangalia huku, nitakuja kuexplain baadaye. Ukiangalia hapa chini kwenye VCA imeandikwa sub 1, sub 2 hivi kama VCA. Sawa. Haya, na undo. Sawa, tukienda kwenye ile nyingine, tukienda hapa kwenye track, tukaenda create track stack, tukachagua summing stack. Utaona kwenye hii summing stack hapa tuna uwezo wa kuweka hata EQ. Lakini ile ya mwanzo nikirudi haraka haraka pale, nikirudi haraka haraka hapa tuki create folder, unaona nikiselect hapa hii track ya hapa hakuna sehemu ya kuweka vitu kama EQ na vitu vingine. Sawa, kwa hiyo tukiselect tukaenda kwenye track ile nyingine, summing stack ni kama VCA, ni ile hii summing stack ni kama groups ambazo labda wengine wanafanya kwenye tuseme ni bus kwenye FL, kwenye Cubase na kwingineko. Kwa hiyo ni hii hapa, lakini pia kuna njia nyingi za kufanya. Mfano kama hapa nilionyesha tu unaweza ukaweka EQ, lakini pia unaweza ukaweka ukasend hii kwa labda kwenye reverb. Mfano tuende hapa labda bus 2 tuweke reverb hii bus 2 ambayo ndo hii hapa reverb yetu. Tukisend Nikaweka reverb. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu vingi kwenye hiyo summing stack namba 2 kuliko kwenye ile folder stack. Lakini pia kama ulihitaji ni either una undo au unakwenda hapa una right click, unakwenda unasema flatten stack. Hiyo ndio njia ya kufanya hivyo. Lakini pia tukiendelea mbele, nikienda zangu kwenye mixer, nimebonyeza X kwenye keyboard yangu. Kwenye mixer tunakutana na vitu mbalimbali. Ngoja hizi nizirudishe kwenye default, kwenye output. Sawa. Sasa huku pia saa nyingine ukifungua Logic utaikuta kwamba kuna vitu havipo. Mfano hapa kwenye channel strip settings, mfano vitu kama VCA saa nyingine unaweza usivikute. Pan knob inakuwepo, lakini groups saa nyingine unaweza usizikute. Kwa hiyo ukitaka kuziweka unakwenda kwenye view, unakwenda kwenye channel strip settings, unaweka vitu kama groups na pia tunaweza tukaongeza VCA. Sasa mfano mimi nataka kuadd hapa group. Tukiadd group inakuwaje? Unaibonyeza tu hapa, unasema group kwa zile track ulizochagua. Unaona hapa tayari imebadilika moja. Kwa hiyo hata nikienda huku nikiselect, ukitaka kujua hizi zinakuwaga hivi mfano. Kwa hiyo mwanzo, ngoja ni undo hapa ili tuelewane. Mwanzo kulikuwa kuna option tatu, kuna quick help, legend na track. Lakini nikienda hapa nikaselect hizi track zangu zote nika add group, umeona hapa juu tayari inatokea group, na hapa kuna sehemu ya setting hapa ambayo hapa juu pia unaweza ukabadilisha jina ukaandika labda beat, labda niandike. Unaona hapa chini tayari kwenye group imetokea beat. Kwa hiyo sasa hapa chini kwenye setting ni vitu vya kawaida tu. Mfano unaweza ukachagua editing kwamba mfano mimi nataka kukata, nimechukua hii scissor yangu nikakata hii ya kati, umeona zinakatika. Yani kinachofanya ukichagua hii sehemu ya editing ina apply kwenye kila track. Kwa hiyo mfano labda una vocal zako au una back vocal umezigroup pamoja, hiki vitu kama hivi vya kufanya kwenye group ni rahisi kwa sababu inakusaidia kuweza kukata na kuendelea kuedit zaidi. Kwa hiyo nikiondoa nikaenda hapa nikikata, itakata tu ile moja. Lakini nikienda kwenye hiyo sehemu ya edit nikichagua chochote ninachofanya kwenye track yoyote ina apply kote. Mfano nikisema na mute, nikimute track ya chini ita mute kila kitu, nikiweka on itakuwa on. Lakini nikiondoa nikisema na mute track moja itakuwa kama hivyo. Sawa, nadhani hapo sasa tumeelewa na kuhusu group. Groups ni kama hivyo tu, una group vitu kwa pamoja ambavyo unaweza kuviwekea effect kwa pamoja, kuvikata, kuvifanyaje. Kwa hiyo hapa pia unaweza ukasema vitu vingine ukivitiki vyote hivi, hata color. Mfano nikasema color i apply kote. Kwa hiyo nitakachokifanya nikiweka color kwenye keyboard ambayo ni option C, nikaweka color nyekundu kwenye moja ina apply kwenye zote. Lakini kama ningekuwa sijafanya hivyo, ningeweka labda njano kwa hapa chini ingekuwa njano peke yake. Kwa hiyo vyote unavyoviselect hapa chini ndio vina determine, vinatokea kwenye hilo group lako ulilotengeneza. So group ndo hivyo. Tuende no group. Yeah. Haya, kwa hiyo tukitoka hapo baada ya group twende kitu kingine hapa chini. Hapa chini tukiangalia tulienda kuna channel kitu kingine kinaitwa VCA. Kwa hiyo nako pia una select tu create new VCA, unaona imetokea hapo. Ukibadilisha jina hapa labda volume. Kwa hiyo sasa VCA mara nyingi yenyewe inakupa option ya kupunguza sauti na kuongeza tu.
na kumute na kusolo. Hakuna vitu vingine. Yaani ni mfano kama pale unakumbuka kwenye summing stack. Hapa kwenye summing stack hapa tulipoenda, ukichagua, yani hii VCA sasa inataka kufanana na, ukienda kwenye track create, inafanana na folder stack. Summing stack ni kama vile yale magrupu mengine yale ambayo nitaonesha baadaye. Kwa hiyo sasa umeona hapo labda nikipunguza sauti, nikimute, kwa hiyo ni kama kilichokuwa kinatokea kwenye folder stack. Lakini pia kwa wale ambao walianza na Logic zamani watakumbuka kwamba zamani kutengeneza folder, kutengeneza send haikuwa hivyo. Kwa hiyo unachokifanya unaenda hapa, umeona kwenye output unaweka labda buzz, labda buzz namba 1 ndio unaiandika labda beat, ambayo sasa inakuwa ina kazi kama hiki ambacho tulikuwa tunakifanya hapa. Mfano ukiweka summing stack hivi, summing stack nayo ndio inakuwa kama hii buzz ambayo tumeiweka. Kwa hiyo ni vitu, ni majina mapya lakini function zake ni zile zile. Na nimeanza kuongea vitu hivi kwa sababu najua baada ya hapa tutaingia kwenye mixing, alafu nitaanza kutumia vitu kama hivi, mtu akaanza kushangaa. Kwa hiyo tukiacha hiyo pia, lakini hapa kuna kitu kinaitwa send. Send ni simple tu kwamba ni mara nyingi tunaitumia kufanya parallel processing. Yani unakuwa na signal yako original, mfano hii kick hapa, si ndio? Lakini nataka kuwa na signal kama hii tena sehemu nyingine ambayo naweza nikaifanyia kitu kingine. Mfano kama unataka kuduplicate hiyo signal, maana yake utafanya hivi hivi. Sasa kwa hiyo na kwenye kusend ni kama kitu kama, kwa hiyo maana yake unaposend kitu unatengeneza copy ya kile kile. Mfano hapa si nimesend hii ambayo imekuja hapa send hii namba 2, ambayo ukiangalia hapa imeandika send namba 2. Nitaandika copy ya kick mfano. Kwa hiyo nikisend utaona kuna kitu kinapiga hapa. Hata nikisolo kwa hiyo hapa tunaweza hivi vitu vingine nitavionyesha baadaye. Nitavionyesha baadaye kwa sababu kidogo vinachanganya. Nitavionyesha baadaye. Kwa hiyo nakuwa nime send signal nyingine kama copy, lakini pia hii signal naweza nikaifanyia effect yote. Mfano labda nikaweka reverb. Kwa hiyo nimesend kwenye reverb kidogo, lakini original sound haina effect yoyote. Kwa mfano naweza nikasend huku kwenye reverb. Kwa hiyo nakuwa na original sound lakini pia nina reverb, ambayo hii reverb pia naweza nikai manipulate ninavyotaka mimi mwenyewe. Naweza nikaichezea ninavyotaka. Kama hapo nimefanya labda kuna reverb tu ya high frequency peke yake, na naweza nikaiongeza sauti au nikaipunguza. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo baadaye tutaelewa vizuri kwenye stage ya mixing, kwa sababu nitaitumia sana kutengeneza ladha fulani fulani, kufanya parallel compression pia. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo send ni mara nyingi tunazitumia kwa kufanya effect mbalimbali kama hivyo reverb, delay, lakini pia haikatazwi kuweka reverb na delay kwenye audio effect channel hapa hapa, ila mara nyingi mimi natumiaga kwenye send kwa sababu unaweza ukaicontrol unavyotaka. Kama hapo unaona naweza nika EQ nikafanya nini, nikaweza kufanya side chaining. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo send ni ile signal unayoipeleka sehemu fulani, either kwa effect au unataka kufanya au unataka kuweka reverb, unataka kuweka effect nyingine ambazo zisiharibu original sound. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo nadhani leo tumeona groups, tumeona VCA, tumeona summing stacks, lakini pia tumeona send hizi bars. Kwa hiyo zamani tulikuwa una select tracks unaziwekea ile bars unayotaka ili kuwa hivyo, lakini siku hizi mambo yamekuwa rahisi tu. Unachofanya unachagua tu tracks zako zote, unachagua tu tracks zako zote kama hivi hapa.
Kama hivi, then unaweza uka right click tu hapa kwenye hizo track uka create track stack, ukachagua folder au ukachagua summing stack. So yale yote niliyoongea, labda pale kitu cha kukitumia tu, unaweza ukatumia groups na ukatumia VCA, lakini vingine vyote ukatumia groups tu, kwa sababu VCA ni sawasawa na hii folder stack. Lakini pia ile bus, zile bus ambazo tulikuwa tunaweka kwenye stereo out ya instrument mbalimbali, unaweza ukafanya hivi kwenye summing stack ukapata. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Logic wamerahisisha. Kwa hiyo hapa tumejifunza VCA, send, summing stack, folder stack na groups, lakini kikubwa zaidi tutatumia sana hizi mbili hapa kwenye kufanya mixing na groups kidogo. Asante kwa kunisikiliza.